Wote mmefungua kitabu cha Luka. Sura ya ngapi? Kuanzia mstari wa ngapi? Soma msomaji.
Kitabu cha Luka sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 41.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Twende.
Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo,
Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo,
naye ni mtu mkuu wa sinagogi,
naye ni mtu mkuu wa sinagogi,
akaanguka miguuni pa Yesu,
akaanguka miguuni pa Yesu,
akamsihi aingie nyumbani kwake,
akamwomba Yesu aingie nyumbani kwake,
kwa kuwa binti yake yu katika kufa.
kwa kuwa binti yake yupo katika hatari ya kufa. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Huyu Yairo alikuwa ni mtu mkubwa, ni kiongozi mkubwa wa dini fulani. Akasikia habari za Yesu, na ndani ana mgonjwa, binti yake wa pekee yupo katika hatari ya kufa, ana hali mbaya, hana msaada mwingine, hana tegemeo lingine, hana tumaini lingine. Yupo yeye na mgonjwa. Mbele anaona kifo, mbele anaona msiba, mbele anaona mauti, haoni uhai tena kwa binti yake. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Yesu yupo anafanya kazi yake. Huyu Yairo anamtokea Yesu, anamwambia Mwalimu Yesu, naomba ingia nyumbani kwako. Nyumbani kwangu hakuko salama, nyumbani kwangu kuna mgonjwa, na huyu mgonjwa ni binti yangu, si mgonjwa wa kawaida, yupo katika hatari ya kufa. Hiyo ilikuwa ni wakati wa Yesu na Yairo. Leo niko mimi na wewe hapa. Nini kipo nyumbani kwako mpaka kimekufanya usogee miguuni pa Mungu leo?
Amen. Yes.
Hukuja hapa hivi hivi, kuna jambo limekusogeza miguuni pa Yesu.
Yes.
Haukuja hapa ili kuja kustarehe, haukuja hapa kushangaa, haukuja hapa kutazama watu walivyosuka misuko.
Yes.
Kuna jambo limekusogeza kwenye miguu ya Yesu, na unatamani Yesu afanye kitu leo kwenye maisha yako.
Amen. Yes. Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Habari ya kuhusu Yairo kumfuata Yesu juu ya binti yake, habari hii inakuhusu wewe kumfuata Mungu wa mahali hapa afanye jambo.
Yes. Yes.
Inawezekana kwenye maisha yako, inawezekana kwenye afya yako, inawezekana kwa watoto wako kama Yairo, inawezekana kwa mume wako, inawezekana kwenye familia, ila kuna jambo limekuleta hapa.
Yes. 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 Amen. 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 Amen.
Lipo, lipo jambo, lipo jambo, lipo lililokuleta.
Yes. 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 Amen.
Amini kuwa umelileta miguuni pa Yesu.
Yes.
Sema amina kubwa tena nisikie.
Amen.
Amini kuwa umelileta miguuni pa nani?
Yes.
Pa Yesu. Siri ni hii, unapoleta jambo kwenye miguu ya Yesu, amini kuwa Yesu anayo majibu ya kukupa amani kwenye maisha yako.
Moja. Amen.
Yairo aliachilia moyo wake, akasema suluhisho la mwisho ni Yesu, hakuna suluhisho lingine.
Yes.
Maana hata kule nilikokuwa naenda hawakuweza kunisaidia.
Yes. Yes.
Mpaka leo mgonjwa yupo kwenye
Yes.
Kwamba umeshahangaika, umeshazunguka, umeshatembea hapa na pale na pale na kule na huko, lakini mafanikio hakuna. Leo uko hapa, hakikisha moyo wako unauachilia kwenye madhabahu ili Yesu Kristo aanze safari ya kutoka hapa na wewe mpaka kwenye shida yako, mpaka kwenye teso lako, mpaka kwenye shida yako. Sema amina kama unaelewa. Sikiliza ombi la Yairo.
Yes.
Alienda akamsihi Bwana, naomba uingie nyumbani kwangu.
Amen.
Kwa nini? Kuna mgonjwa.
Yes.
Leo nataka umsihi Mungu aingie nyumbani kwako.
Yes.
Kuna nini? Kuna umaskini.
Yes.
Kuna nini? Kukataliwa.
Yes.
Kuna nini? Kuna madeni.
Yes.
Kuna nini? Kuna mateso.
Yes.
Kuna nini? Kuna kilio.
Yes.
Kuna nini kwako? Kuna huzuni.
Yes.
Yesu aingie leo kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Yes.
Unapokuja hapa, ile itikadi yako ya dini, itikadi yako na mambo yako mengine yaache, yaache huko.
Amen. Yes.
Mimi siyataki, yaache huko.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amina.
Huyu alikuwa ni kiongozi mkubwa, lakini alipoenda kwa Yesu hakwenda akasema mimi ninatokea dini fulani, dhehebu fulani, mahali fulani.
Yes.
Alikwenda kwa Yesu akijua pale kuna uzima, pale kuna uponyaji.
Yes. Yes.
Nikienda napona, nikienda nafunguliwa, nikienda nabarikiwa, nikienda najibiwa, nikienda namuona Mungu, nikienda.
Yes. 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 Yes.
Hicho ndio alichokiamini.
Yes. Yes.
Ukija uombewe, lakini una kitu kinaita mimi ni wa, huwezi kupona.
Amen. Yes.
Sema amina nisikie tena.
Amen.
Huwezi
Kupona.
kupona, huwezi kupona. Yairo akaenda magotini pa Yesu akamwambia, nakuomba ingia nyumbani kwangu, kuna mgonjwa, nami ni maombi yangu Yesu aingie leo kwenye maisha yako, ashughulike na shida ulio nayo, ashughulike na mateso ulio nayo, ashughulike na kilio ulicho nacho, ashughulike na mzigo ulioubeba, ashughulike na mateso ulio nayo, na hayo mateso yaondoke haraka kwenye maisha yako.
Yes. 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 Yes.
Nataka nikwambie hivi, Yesu yupo tayari kuja kwako.
Yes.
Shida, kuna watu walioandaliwa kumzuia Yesu asije nyumbani kwako.
Amen.
Kuna watu walioandaliwa kumzuia Yesu asije nyumbani kwako.
Amen.
Inawezekana usiwajue hawa watu, na inawezekana ukawa unawajua ila haujui kama hao watu ndio wametumwa kumzuia Yesu wako asiingie kwenye maisha yako ili wewe upone.
Yes. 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 Amen.
Endelea kusoma pale mtoto wangu.
Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi,
Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu.
akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake apata miaka 12.
Ndio, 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 miaka 12 tu. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amina.
Wengi mmepoteza vingi vya thamani, vingine mlikuwa mnaviheshimu, vingine mlikuwa mmeviweka kama mategemeo yenu. Wengine mmepoteza watoto bila hatia yoyote, mmepoteza wazazi bila hatia yoyote kwenye mikono ya shetani, kwa sababu hamkujua Mungu atawasaidia mkiwa wapi.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Yes.
Hamkuwa na madhabahu sahihi itakayosimama kuwatetea.
Yes. Yes.
Mmekuwa mkihangaika huku na kule na kule na kule na kule mpaka watu wanapoteza maisha.
Yes. Yes. Yes.
Leo madhabahu iko hapa.
Yes.
Mimi nakwambia Mungu lazima ashughulike na maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amina ya imani tena nisikie.
Amen.
Ndio.
Ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12.
Ndio. Miaka 12.
Na alipokuwa akienda makutano alimsonga.
Alipokuwa Yesu akienda makutano akamsonga.
Na mwanamke mmoja.
Hiyo habari achana nayo huyo mwanamke. Shuka mpaka mstari wa 51, 52.
Alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro.
Rudi juu. Twende juu kabisa mstari wa 48.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
Ehe. Ehe.
Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi.
Ehe. Sikiliza maneno haya. Wakati Yairo yuko magotini pa Yesu, anaomba Yesu aende nyumbani kwake, analia ili Yesu aende nyumbani kwake. Akatoka mtu nyumbani kwa Yairo.
Yes.
Unaelewa maneno hayo?
Amen.
Akatoka mtu nyumbani kwa Yairo, analeta habari za nyumbani.
Yes. Amen.
Wakati Yairo anataka habari za Yesu ziende nyumbani, lakini kuna mtu anatoka nyumbani analeta habari kwa Yairo za nyumbani.
Yes. Yes. Yes.
Wewe uko hapa unataka habari za ufalme wa mbinguni, unataka habari za uponyaji wako, unataka habari za kufunguliwa kwako, lakini kuna mtu anatoka kwenye mizimu, anatoka kwenye madhabahu za kwenu, anasema wewe sio upande huo, wewe ni wa upande huu.
Yes. Yes.
Huko unafuata kitu gani? Huko ni kupotea, huko ni kuasi. Sikiliza nikwambie, hao wanaotokea huko wanatafuta balaa kwenye maisha yako. Mimi nakwambia hakuna kuondoka. Wewe ng'ang'ania mahali hapa, utayaona majibu kwa haraka.
Amen. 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 Amen.
Mungu akamwambia Rutu,
Yes.
unapokwenda usigeuke.
Nyuma.
Sema amen.
Amen.
Akamwambia beba vitu vyako, watoto wako, songa mbele. Na kanuni ya hapa, hakuna kugeuka nyuma.
Yes. Yes.
Ukigeuka nyuma utakufa.
Yes.
Ukigeuka nyuma utakuwa nguzo ya chumvi.
Yes.
Ukigeuka nyuma mabaya yatakukuta.
Yes.
Ukigeuka nyuma utateseka.
Yes.
Hayo maamuzi uliyoyaamua ya kumtafuta Yesu, ya kudondoka kwenye miguu ya Yesu, hayo ndio yataleta mafanikio.
Yes. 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 Yes.
Lakini ukisikiliza wanaotoka nyuma yako watakuletea habari mbaya, hautaona majibu, hautaona mafanikio, hautaona baraka, hautaona muujiza, hautaona kupona.
Yes. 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 Yes.
Lazima uelewe Mungu anatafuta kwa spidi.
Yes.
Hakuna kugeuka nyuma.
Amen.
Hata kama familia itakubebea mabegi, ikwambie wewe sio wa upande wetu, waambie sawa, mimi ninasonga mbele na Baba, mimi ninasonga mbele na Mungu wangu, mimi ninasonga mbele na Kristo.
Yes. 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 Yes.
Siko tayari kurudi nyuma, siko tayari,
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
siko tayari, siko tayari.
Yes. Amen.
Kumbe kuna watu wameandaliwa, wamekaa standby, wanasubiri kuona ni saa gani ambayo Mungu atakuwa tayari amejiandaa kuachilia majibu kwako, ili waje wakuzuie.
Yes. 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 Yes.
Wakati saa umekaa tayari kupokea, kuna mtu linakuja linakwambia hapo utachelewa kupokea, hamia hapa.
Yes. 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 Yes.
Na ukiwa na akili ndogo, ukihama umeacha baraka zako.
Yes. Yes.
Utashangaa mwenzako anaingia, anapokea baraka, anaenda.
Yes. Yes. Yes.
Sema amina kama unaelewa. Yairo yupo miguuni pa Yesu.
Yes.
Kuna mtu anatoka Waleta habari wengi kwenye maisha yako.
Yes. Amen. Amen.
Watakuletea habari zitakazoondoa imani yako.
Yes.
Watakuletea habari zitakazokuharibia maisha.
Yes.
Wanaona kabisa sasa umekaa tayari, umeshanawa na mikono, chakula kimeshaiva, wanakwambia unachelewa, huko chakula hakitengwi leo, wamewahi tu kukunawisha, wewe ondoka, twende huko. Hao wanakupoteza. Mwanangu, wewe ng'ang'ania, upo muujiza wako, ziko baraka zako, utazipokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Asiwepo mtu wa kukuletea taarifa za ajabu za kukuondoa kwenye mtiririko wa ibada.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Soma pale mtoto wangu.
Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa.
Ndio. Ndio. Akamwambia binti yule unayemlilia hapo Yesu ili akamponye tayari amekufa.
Amen.
Hiyo ni habari nzuri.
Hapana.
Hiyo ni nzuri.
Hapana.
Ni njema hiyo.
Hapana.
Unawapenda watu wa habari hizo?
Hapana.
Sema amina kubwa tena.
Amen. Amen.
Sema amina kubwa tena.
Hallelujah.
Kuna watu wanaweza kukuletea habari hata kama haijakukuta, hapo hapo inaanza kujitengeneza, inakuwa ya kwako.
Yes. Hallelujah. Yes.
Na ndio maana nikakwambia kuna saa unaweza ukaenda hospitalini wewe mwenyewe, baada ya daktari kukupima akakwambia mbona ugonjwa ni mkubwa sana, mbona hali yako, yani ugonjwa huu umetapakaa mwili mzima.
Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Baada ya ile taarifa ya daktari, dakika hiyo hiyo ukaanza kuhisi baridi, ukaanza kuona mifupa kama inauma, ukaanza kuona unaishiwa nguvu, ukaanza kunyanyua simu na kuwapigia ndugu, jamani, nimezidiwa, hali yangu ni mbaya.
Yes. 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 Yes.
Kumbe hamna lolote.
Yes.
Ile taarifa imekuja na roho ndani itakayoachilia mateso kwako.
Yes. Yes.
Acha kupokea taarifa yako. Acha, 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 acha.
Yes. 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 Yes.
Kuna wengine mmeacha hata biashara kufanya baada ya kuambiwa na watu hapa hutabarikiwa.
Yes. Amen.
Umefungua tu, una wiki ya kwanza, una wiki ya pili, watu wakaanza kukutembelea. Mwenzetu vipi? Sasa ndio umefungua hapa. Haya. Vipi? Anasema hapa walishindwa watu hapa, utaweza wewe?
Hallelujah.
Kuna watu walishindwa hapa.
Yes.
Walikuja watu hapa. Hivyo mbona mimi hawakuniambia? Ndio hivyo sasa.
Yes.
Tokea lile neno umelipokea ukaliweka moyoni, utaanza kuona wateja wanakuja kwa kusuasua.
Yes. Yes. Yes.
Yaani tokea umelipokea unaanza kuona na wateja wanakata, unaanza kuona na mazingira yanaharibika. Na wewe ghafla ile amani ya kuwa pale inaondoka, unaanza kupachukia, unaona hapafai.
Yes. Yes. Yes.
Nisikilize nikwambie, wewe mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa, mahali popote pale ambapo utaenda, mahali popote pale ambapo utaingia wewe, alafu akakwambia hapa watu walipakimbia, elewa hiyo ni fursa ya kwako.
Yes.
Sema amen. Ukiona watu wamepakimbia wakakwambia hapa hapafai, hapa sio pazuri, hapa ni pabaya, wenzako walifungua wakaacha, wewe ni nani unaweza? Nisikilize, sema Mungu ninakushukuru, si hapa kwa ajili yangu. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena. Sema amina ya imani tena.
Amen. Amen.
Hiyo ndio fursa ya kumwambia Mungu asante.
Yes. Yes.
Kumbe kuna wengi uliwaondoa ili mimi nifike.
Yes. Yes.
Nilikuwa wapi siku zote?
Yes.
Leo Mungu umenileta hapa, ninakushukuru.
Yes. Yes.
Kama walipakataa, leo naanza kupatabilia, naanza kupatabilia, naanza kupatabilia.
Yes. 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 Yes.
Hapa patanikubali, hapa patanipokea, hapa patakuwa pa kwangu, na hakuna yeyote yule atakayesimama kinyume na mimi.
Yes. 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 Yes.
Sema amina tena.
Amen.
Acha kuletewa taarifa za watu wa ajabu.
Amen.
Hey, utapaweza hapo. Hey.
Shauri yako, shauri yangu, subiri uone sasa. Sema amen.
Amen.
Walio wa ufalme wanatembea na nguvu ya kifalme.
Amen.
Walio wa Mungu wanatembea na nguvu ya Mungu.
Yes.
Walio na upako wanatembea na nguvu ya upako.
Yes.
Waliobarikiwa wanatembea na baraka zao.
Yes.
Sema amina tena. Soma habari za Yakobo. Biblia inasema aliondoka kwa baba yake hana kitu. Tena aliondoka kwa kukimbia.
Amen. Yes.
Esau akajua biashara ya Yakobo imeisha na hakuna tena mafanikio, kila kitu wamekiacha hapa. Sikiliza lile tamko walilotamkiwa na baba yake, umebarikiwa. Kwa macho waliona hana baraka, akiweka amri anasema hamna kitu. Wao waliangalia mbuzi na kondoo, wao waliangalia ng'ombe wanaoonekana. Nisikilize, baraka zako zionekane hapa leo, lakini kesho zitaonekana, kesho zitaonekana. Kuna watu hawajauona muujiza, lakini kesho utaonekana. Kuna watu hawajaona heshima yako, ila kesho utaonekana. Kuna watu hawajaona uwezo wako, ila kesho utaonekana. Sema amina tena. Lakini ukiwa mtu wa kupokea taarifa tu, utakufa, utakufa,
Amen. Yes. Yes.
utakufa.
Yes.
Yairo aliweka matumaini kwa Yesu, akajua nikimfuata Yesu, nikienda kwa Yesu, habari ya ugonjwa kwa mtoto wangu imeisha, habari ya kifo ninachokiona imeisha, habari ya mateso ndani ya nyumba yangu imeisha.
Yes. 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 Yes.
Kitendo cha Yesu kukanyaga nyumbani kwangu, hiyo imeisha. Lakini huyu mjumbe aliyetoka nyumbani hakuja wakati ule Yesu yupo kwenye msongamano.
Yes.
Yairo hajamfikia Yesu. Muda huo alikuwa hana time nao, anakuacha upambane. Ile saa unakaribia kupokea, ndio na yeye anajitokeza.
Yes. Yes.
Ile saa unakaribia kupona, ndio na yeye anajitokeza.
Yes.
Ukiona maadui wanakuandama, elewa muda wako wa kupona umekaribia. Elewa muda wako wa baraka umekaribia. Elewa muda wako wa ushindi umekaribia. Pambana mwanangu,
Yes.
pambana hapo, ng'ang'ana hapo,
Yes. Amen.
endelea pale, endelea pale.
Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa,
Ndio nyumbani kwa Yairo, akamwambia binti yako tayari amekufa,
Amen.
usimsumbue mwalimu.
acha kumsumbua Yesu.
Yes.
Lakini Yesu aliposikia hayo,
Yesu aliposikia maneno hayo ya yule mjumbe, alimjibu yule mjumbe, usiogope.
alimjibu, usiwe na hofu.
Aya, sema amina tena. Hata kama umeletewa habari ya msiba usiogope. Hata kama umeletewa habari ya kukatisha tamaa usiogope. Hata kama walikwambia utakufa kesho usiogope. Hata kama walikwambia hutafanikiwa usiogope. Hata kama walikwambia hutajibiwa usiogope. Hata kama walikwambia hutapona usiogope. Maadamu uko hapa usiogope.
Yes.
Usiogope na kelele za mvua inayonyesha, usiogope.
Amen.